Karibu tena katika tutorial hii ambayo nitakuonyesha njia rahisi zaidi kutengeneza reflection ya maji katika screen yako, kama ni picha, kama ni gari. Hii ni njia rahisi zaidi ambayo inaweza ikakupa mwongozo wa kutengeneza reflection katika picha yako. Inatakiwa uwe na picha yoyote ile ambayo inaonyesha maji au inaonyesha kioo, yani reflection yoyote ambayo unahitaji ionekane katika picha yako. Mimi hapa nina mfano wa reflection ya maji ambayo ipo katika glass na nina picha yangu hii hapa ambayo inaonyesha watu wako ndani ya gari. So hapa nitakuja nitaitengeneza reflection ya kuonekana kulikuwa kuna mvua ambayo inanyesha. Hatua ya kwanza kabisa nitakuja nitaichukua hii picha yangu, nitakuja nitaileta katika picha yetu hii ambayo ni main, nitaiselect hapo na unaweza ukaona tayari imeshawaziba wale watu wetu. Tunachokifanya hapa kwanza tutaiadjust, nitaishusha mpaka chini kabisa napohitaji uwe mwisho wa reflection yangu, na juu hapa nitakuja nitaiadjust mpaka size hii hapa, na ninahitaji ifiti sehemu zote hizi. Nitashikilia Control T kama free transform na nitakuja nita right click, nitakuja nita select warp. Hii warp inanisaidia kuiadjust picha yangu katika sehemu tofauti tofauti, haiadjust katika sehemu moja bali ina adjust pale sehemu ambayo wewe unaiclick. So nitakuja nitachukua hii warp na nitaanza kuisogeza picha yangu, kama mwisho ni hapa, na nitakuja hapa katikati, nitakuja nita adjust mpaka hapa, na nitakuja hapa pia nitaiadjust mpaka size hapa, na mwisho hapa nitakuja nitaiselect hapa. Hapa tayari nitakuwa nimerecover ile sehemu ambayo ilikuwa haijafiti, na baada hapo nitaselect okay. Kinachofuata nahitaji watu wangu waonekane hapo katika reflection. Nitakuja kwenye blending mode, nitakuja nitachagua screen. Tayari tunaweza tukaona reflection yetu imeanza kuonekana katika muonekano ambao unapendeza, ila kwa hapa bado picha haijaleta muonekano halisi zaidi. Tunachokifanya nitakuja nita right click, nitakuja nita duplicate layer, nitatengeneza kuwa layer mbili, na baada ya hapo hii moja nitakuja nitaiselect katika soft right, na hii ya chini nitakuja nitaipunguza mpaka opacity yangu nitaiweka 45 kama hivyo. So baada ya hapo hii ya juu nitakuja kwenye filter, nitakuja kwenye blur, nitaichoose Gaussian blur. Nitakuja nitaongeza blur yangu mpaka moja tuweke 9 kama hivyo, na nitakuja nitaiduplicate tena kwa ku right click, nitakuja nita duplicate layer, zitakuwa layer mbili. Hii nitakuja nitaipunguza fill mpaka 40 kama hivyo. Na baada hapo tayari unaweza kuona picha yetu imerecover sehemu zote na imekaa katika muonekano ambao unapendeza zaidi. Unaweza kuona kama watu walikuwepo ndani ya gari, yani picha yetu tayari imeleta muonekano ambao unavutia zaidi. Kama unavyoona hata ukizoom picha yetu inakuwa bado ipo katika quality nzuri na inaonekana katika muonekano mzuri zaidi. Hapo unaweza ukaja ukafanya color correction, ukaongeza mbwembwe zaidi na zaidi. Labda unaweza ukaja ukachukua brightness, ukaja ukaongeza contrast kidogo kupata mng'ao, na ukaja ukapunguza brightness ukaiongeza kidogo kama hivi. Unaona, na utakuja utachukua labda curves, pia tutachukua hii curves, tutakuja tutaiadjust kidogo mpaka hapa. Hapo unaweza ukaangalia before and after na unaweza ukaona okay, hii ilikuwa ni 4K Creative, na usisahau kusubscribe, like na kucomment. Kama ni mara yako ya kwanza, basi weka comment, unahitaji kujua nini, unahitaji kujifunza nini katika Photoshop, katika Premiere na After Effects.